Mambo vipi?
Kwema kabisa.
Mko poa? Mbona hiyo poa yenyewe kama haiko poa?
Tuko poa, tuko
Unataka turuke mabeki hapa tuna nini tutoke kule. Ndio uje katupopoa.
Hebu jaribu kama unaweza.
Hebu jamani shikeni.
Ila wewe huyo ndo mjanja wako.
Au uboya tu, aone mwenyewe amekanami karibu hapa.
Ngoja kwanza nikwambie, mimi ninavyojua ndo mjanja wako.
Unaka. Thubutu.
Eti kweli wewe boya?
Nakwambiaje? Huyu kwanza kachelewa kutembea. Na siku zote watu wanaochelewa kutembea wanakuwa na shida. Wanakuwa na shida kwa sababu wewe mtu mzima kweli, mwangalie jinsi alivyo. Hivyo kuvaa glasi wewe kweli kwenye macho yako. Unavaa glasi wakati unaona vizuri kabisa. Nini wewe mzee mwenzangu?
Sasa mimi niko hapo hapo. Sio unaelewa mimi naivaa glasi au unavaa nini unabusha.
Mimi mwenzako nikirudi
mimi ninajua watu ambao kidogo mamuzi.
Haya, sasa kitu kimoja kwanza Na kitu kimoja kwanza. Mimi nilivyosema kwamba huyu ndo mjanja wako, yani nilikuwa nataka kuamini ndio kweli mjanja wako. Umeona bwana? Na kweli mjanja kwa sababu amekutia moto umewaka. Umesema maneno mazito.
Kabisa.
Sawa. Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Bin Zuberi. Yule pale Balkis, huyu unamjua Tunga na Zungu. Wewe?
Inaitwa Mayoni on B, ukipenda Mayoni Azam.
Mayoni Azam. Wewe?
Mimi naitwa Lukmani Shabani Mrisho, maarufu anaitwa Lukmani Mashairi.
Lukmani Mashairi. Hebu tupe shairi.
Bwana, mashairi ambayo amenileta leo hapa kuja kuzungumzia ni kuhusiana na siku ya tarehe 4 na tarehe 5 mwezi huu wa Januari.
Hatutaki propaganda, tupe shairi.
Inaitwa Azam Youth Holiday Clinic.
Tupe shairi.
Sawa.
Mlete mtoto wako anze mwaka kwa bashasha. Huo ni wajibu wako mtoto kumleta, kutimiza zake ndoto wenda kafanikisha. Azam Youth jamani holiday Azam Youth jamani holiday
Clinic. Clinic.
Azam Youth jamani holiday clinic.
Karibu baba.
Ni Chamazi uwanjani hapo ndo atashiriki. Michezo ni mingi ndani, ofa ziko lukuki. Azam Youth jamani holiday
Clinic.
Azamu.
Nice, nice.
Balkis, mimi ninavyoona hapa Zungu anapotezwa kwenye huu ugeni. Maanake mpaka hapo hawa jamaa wameharibu, kaja karibu kabisa, huyu ndo bado. Sasa hii tumwokoe mwanetu Zungu, huyu apige kilichomleta afu tumsikie Zungu. Then tutapata
Zungu atatoboa kweli?
Kontawa.
Bwana wewe Kwenye hiyo siku ya Azam Youth una nini maalum ambacho?
Kontawa aishi.
Watoto watarajie burudani kutoka kwangu kwa sababu mimi ni artist pale. Na nyimbo ya Azam nimeimba na pia kuna vitu vingi nitawafanyia.
Tunaomba chorus ya wimbo wa Azam.
Wimbo wa Azam. Azam FC timu bora, bidhaa bora. Anze Mustafa yeye, ye anze Foba yeye, ye Bangala kichwa boli kumpa sopu Mendoza kichwa boli kumpa Mambo kichwa boli kumpa
safi tu, safi tu, safi tu,
Kocha anazidisha sifa huyo, Mona anazidisha sifa huyo, Penda Azamu naitaka pia, penda macho naikodolea, naipenda mwenzenu naitaka pia, naipenda mi macho wanaikodolea, asiyopenda Azamu
Safi sana,
mchawi huyo.
Asiyopenda natunga tu.
Aya, mchawi mkubwa huyo.
Namona Sila na sakata bolinyi, Namona Kipya na sakata bolinyi,
Ndio.
Hapo hapo kwa Sila hapo. Hapo ukimtaja Sila kuna watu unawakwaza.
Tunawajua.
Sasa Zungu, unajua wewe mwanetu tunakubeba, lakini sio unaona kama vile itabidi utoke kinyonge hapa.
Mimi siwezi kutoka kinyonge.
Tuambie.
Mimi ndo
Unapotezaje utawala wao hawa jamaa?
Mimi ndo mwenye shughuli, na kama mimi ndo mwenye shughuli, umeona wote wameimba, wameleta maneno, wametoa mashairi, lakini package ya Holiday Clinic
Ana wewe bwana.
Kweli bwana.
Hawa kama wamefanya mambo yote, mimi ndo nasubiri tu mkuu wangu wa kazi Tunga Ally aweze kuelezea, mimi nije nimalize.
Basi ishia hapo hapo.
Tunga, karibu sana.
Mimi naona sasa Tunga ndo ambaye kazi hana.
Balkisi. Ananyua na magic siku hizi mwanetu. Hiyo magic hiyo ya mpango na kijiko.
Umeona?
Tunga, karibu sana.
Kwanza nimefurahi kuona familia inakuwa ya Franza wa klabu ya Azam FC. Kwanza nitumie fursa hii kushukuru Azam Media, Bin Zuberi, dada, kwa sababu mmetuunga mkono miaka yote hii mpaka tumekuwa. Kwa niaba ya klabu ya Azam FC tunashukuru, lakini kubwa zaidi ni tunaendelea kukua. Tulifanya research miaka kadhaa iliyopita tukagundua kwamba kuna fans wengi wa klabu ya Azam FC wako mikoani na wako mashuleni. Kwa this time around management ya Azam Football Club chini ya CEO wetu Abdulkarim Poverty tukaamua kuja na kitu cha kuwafurahisha watoto, kwa sababu watoto muda mwingi wanasoma, lakini pia wanatakiwa wapate furaha. Mtoto anayecheza na kusoma huwa mara nyingi anafaulu. Tukaamua kuanzisha Holiday Azam Youth Holiday Clinic Package ambayo hii itakuwa ni endelevu. Tumeanza mwanzo, lakini tutaendelea. Itafanyika tarehe 5 na tarehe 6, lakini hii holiday package itakuwa na vitu vingi. Bwana Zungu amevihifadhi hapo, atakuja kuvionyesha. Lengo ni kumfanya fans wa klabu ya Azam FC na Mtanzania. Tunajua shule wanafungua tarehe 11, 12, 13, lakini mtoto akiwa nyumbani apate furaha, pia inajenga malezi. Ndio maana klabu ya Azam FC tukaanzisha utaratibu mzuri kabisa ambao kila holiday, iwe ya Easter, iwe ya Idi, iwe ya Christmas, iwe ya mwaka mpya, kutakuwa na packages za stage wise, kwamba na watoto watajifunza mpira stage ya kwanza, stage ya pili, mpaka mwisho wa siku watakuwa wamegraduate. Lengo ni mpira ambao unaendana na teknolojia, na ndio maana pia tumeshirikiana na wenzetu wa Tanzania Data Lab ambao wanapatikana pale University of Dar es Salaam company ya Kijitonyama, kwa maana nao pia waje kufundisha mpira, teknolojia ya mpira, kwa sababu sasa hizi mpira umebadilika. Mpira unaenda kisomi zaidi, mtoto apate elimu ya darasani, lakini apate kusoma mpira, kuona teknolojia. Lakini pia tuna makocha wetu pale, kuna Rich Card, lakini pia tuna Kasim Liogope ambao pia wataendesha Trace hii. Lakini pia watoto wanatakiwa ada ni shilingi 100,000 za Kitanzania, ambazo mtoto akilipia atapata vitu vingi. Atapata jezi ya klabu ya Azam FC, atapata t-shirt ambayo itamwezesha akiwa darasani pale, anapata t-shirt akiwa anavaa, akiwa nje ataweza kupata jezi za klabu ya Azam FC. Lakini pia kutakuwa na breakfast, kutakuwa na michezo ya kuvuta kamba, kufukuza kuku, kuogelea. Lakini pia kama mnavyojua sisi ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa wazalishaji wa product mbalimbali. Kwa vitu vingi watajimwaga, kuta ice cream, kuna juisi. Mtoto anasoma akijisikia maji anapata maji. Mtoto akitaka yani ile, sio kwamba mtoto anaulizwa anataka nini katika product zetu. Sasa hivi najisikia nikisoma nipate juice, atapata juice. Kitaka maji atapata maji. Tutaka tufanye kitu ambacho kiendana na professionalism, kwa sababu watoto ukiwalea vizuri wanaweza wakawa watoto wazuri wa baadaye. Lakini kubwa zaidi watapata cheti ambacho cha ushiriki, lakini wazazi watakaoleta watoto wao watapata kadi ya klabu ya Azam FC, kadi ya shabiki. Hatutoacha bure. Lakini kubwa zaidi utalii wa ndani wa klabu ya Azam FC utawafanya watoto wawe na furaha zaidi.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Na kwa mtu Balkis, kwa mtu ambaye anataka kujoin hiyo project anawapataje ama anatakiwa afike wapi?
Okay, swali zuri.
Mawasiliano labda.
Ya kwanza tuna duka letu lilokuwa Livingstone na Grey pale Kariakoo, duka letu mama. Mtu akienda pale anaweza akajisajili. Lakini duka lingine liko Chamazi Complex. Lakini pia tuna namba yetu ya simu ambayo ya 0712 37 0 0 0. Narudia tena ni 0712 37 0 0 0 0. Hii namba ukipiga masaa 24 utaweza kuhudumiwa kwa siku hizi ambazo tunaelekea katika Azam Child Youth Day.
Sawa sawa, kama ulivyosema Balkis akitaja hiyo namba itapendeza. Atahitaja, hebu itaje hiyo namba unayo hapo chini kabisa huko stori ya pili kutoka chini.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Azam Clinic 0712 370 000 0712 37 0000. Piga namba hiyo umpeleke mtoto akapate burudani na mafunzo pale Azam Youth Football Clinic, right?
Zungu, Unafahamu nini kuhusu Inter Milan?
naam. Kwanza Inter Milan,
hebu tuambie kuhusu sherehe ya mtoto wa Azam Clinic. Usije ukatoa boko bure hapa.
Mimi chama langu Inter Milan bwana anaenda Anaenda kufungua package eh.
kufungua vitu hivyo.
Sawa kaka mkuu.
Kufungua package ndio kazi yangu.
Wimbo hata wimbo basi.
Kwanza unaona
timu bora.
Bidhaa bora.
Azam FC.
Timu bora. Bidhaa bora.
Zamu ya nani leo? Zamu ya Azamu leo. Zamu ya nani leo?
We zamu ya Azamu leo.
Hiyo nini? Hiyo nini?
Ni kadi.
Kadi ya ifungue kadi ya Azam.
Ya shabiki.
Msaidie.
Ambayo hebu nisaidie. Umeiona jinsi ilivyo? Hii ni kadi ya shabiki
Balkisu, umeiona?
Nimeiona.
Inapatikana katika package yetu hii. Kwa hiyo mzazi ambaye atamlipia mwanae Holiday Clinic atasajiliwa kupitia Azam Pesa na pia atapewa kadi ya shabiki. Hii kadi ina fursa nyingi.
Naomba nishike.
Naomba ushike.
Naomba nishike.
Hii kadi bwana ina fursa nyingi.
Ndio.
Cha kwanza unaweza kulipia kingamuzi cha Azam TV.
Ndio.
Na fursa nyingine, lakini hilo ndo la kwanza. Tunakuja kwenye hii jezi yetu bora kabisa.
Soko la dunia huo.
Afya mtoto hiyo.
Hii jezi ya mtoto, hebu ifungue.
Hii ni bukta.
Hiyo bukta. Fungue na hii.
Mtoto wa mponda eh?
Hii umeona ilivyo? Hii bukta kwa sababu tumesema watoto ni kuanzia miaka 7 mpaka 15.
15.
Kwa hiyo mtoto akija atapata
atapata laki. Najua na angependa wakashiriki tatizo hapo.
Umeona hii bwana Wale watoto mtoto akivaa jezi hii kama mtoto ndoto yake kuwa kama Faisal Salum, Feitoto,
nzuri sana. Jibril Sila.
Umeona uzi kabisa, uzi bora kabisa.
Kwa hizi ndo zitakuwa kwenye ground training. Akiwa katika ground atatumia hizi.
Sasa.
Lakini akiwa darasani atatumia hiyo Zungu anaitoa.
Umeona hii ni t-shirt, ifungue na
Shirts. Hii t-shirt itatumika ikiwa darasani. Darasani tu kuna t-shirt design hii.
Haitoshi.
Kautesi nilijua.
T-shirt design hii.
Unaniua eh. Haya, sawa.
Sasa hii t-shirt unajua, kwa mfano umeona watu watoto wakitazama Azam TV wanaona kina Faisal wanapokuwa pre-season vile wanapokuwa mazoezini. Kwa watoto unajua wanatamani. Kwa hiyo pia darasani mtoto atavaa t-shirt yake hii akimsikiliza kocha Liogope.
Sawa sawa.
Akitoka akaenda uwanjani.
Zungu zifumue fumue, muda umekwisha naona tunapigiwa bampa, fumua nyingine au zimeisha?
Kilichobaki ni mfuko. Huu mfuko nao.
bora kabisa
Kwa hiyo kama ataenda shule kwenda kuringishia wenzie, atabeba vifaa vyake vya mazoezi.
Na hii ndio maana sahihi ya Azam FC, timu bora, bidhaa bora.